Okay, karibu mtazamaji mpendwa kwa MIKEANN'S Commentaries ili tuweze kusemezana na kuweza kuelimishana kwa mengi ambayo yanajiri nchini Kenya kwenye ulingo huu wa siasa. Na ikiwa tuwe ni mgeni kwenye kikundi hichi ama familia hii, ningeomba tu usubscribe, ulike na ucomment ili video zetu zikaweze kufikia kwa wakati. Habari za hivi sasa ni kwamba President William Ruto ang'atuliwa ama atolewa ama akataliwa kule kwenye ziara zake za Mount Kenya. So angalia hizi video jinsi William Ruto amekuwa humiliated na amekuwa rejected, kisha nitakuja kwa more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment.
Mbona inafanyika Bumula sub county, sio tu Kimwanga? Kitu number one, county government ya Bungoma ilifukuza saa 6 kwa kazi. Kitu cha pili, national government imefukuza Jack Wanami Wamboka, our MP, kutoka kwa nini zote, kamati zote za bunge. Hastahili kusimamia kamati yoyote. Tunauliza ya kwamba wana Bumula tumekosea wapi? Wana Bumula nani atatutetea? Wana Bumula tutakaa wapi? Tukijaribu kuuliza, polisi wanakuja na risasi. Tutakimbilia wapi sisi kama wana Bumula? Sasa siku ya leo, sasa hivi tutaandamana, tutawauliza serikali kuu ya William Ruto na serikali ya kaunti ya Mr. Ken Makelo Lusaka, muachane na watu wetu, na kama hamutaachana nao, Bumula itakaa kivyake na tutakaa kivyetu. Upumbavu yenu ya Kenya Kwanza sisi hatutaki.
Kwa nini? Kwa nini ng'ombe yenye ilikuwa ikilima kwenye laini ilihara kwa laini tukaipeleka kwa kaburi? Sasa saa hii wanasema wanataka kutuletea ile yenye ilichinjiwa kwa kaburi. Wamboka tuta.
Sikizeni watu wa Murang'a, mimi nawaeleza ya kwamba I am ready to be held by my word. Yale nilisema hapa, mimi niko tayari kufanya mtihani mwaka ujao, kwa sababu ile affordable housing manyumba 6,800 inaendelea hapa Murang'a. Nimetoka hapa kwa prisons, hapo tunajenga nyumba 165 nimeanzisha leo, ghorofa 14 tutajenga hapo hapo. Vile vile tutajenga nyumba zingine 370. Makenji tumejenga manyumba kule, Maragua tunajenga manyumba kule, Mathioya tunajenga manyumba, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Hapa hapa Murang'a, mimi nimetoka hapa chini, hii soko ya Kayole, ni kweli ama si kweli? Si hii soko ya Kayole ilikuwa ya makaratasi? Leo hapa Kayole, hapa Murang'a town tumewajengea soko. Mimi natuma huyu deputy president akuja hand over next month, hiyo soko itakuwa imekuwa tayari. Neguo kana tiguo, tuendelee ama tuendelee? Sikizeni ndugu zangu watu wa Murang'a, hapa Murang'a tunajenga soko 25. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 2.5 na soko hizo zote tumeanzisha tayari na inaendelea mbele. Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Murang'a, Murang'a University Michuki TTI na TTI zile zingine zote, tunajenga hostels ya hawa vijana wetu. Hostels tunazojenga Murang'a ni ya vijana.
William Ruto began a two-day tour of Murang'a County in Kiharu constituency, where he urged residents to support his bid for a second term in office.
Si kila mtu akuje na kazi yake.
Defending himself, President Ruto said he has fulfilled all the promises he made to the people of Mount Kenya, including improving coffee and tea prices.
2022 bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 70 kwa kilo moja. Leo Kenya hii, kwa sababu tuliwafukuza wakora, tukaondoa makatel, bei ya kahawa leo kilo moja ni 100, 120, 130, 140 ikielekea 150.
He urged residents to support him, saying he's the solution against the opposition leaders, who he accuses of lacking an agenda and promoting tribal politics.
Wale ambao wanajaribu kushindana na mimi wako na mpango yoyote mkiwapima? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa Murang'a? Mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Murang'a ni fire, si fire.
Deputy President Kithure Kindiki.
Sasa ndugu zangu, nyinyi watu wa Murang'a mko mbele sana. Sikizeni bwana. Sasa niwaulize watu wa Murang'a, wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, matusi mingi, lakini kazi hawajui, mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi watu wa Murang'a mumewasikia ajenda ya hiyo watu? Mumesikia ajenda yao? Mambo yao watakuja hapa Murang'a, watasema mambo tatu. Watasema Kasongo one term must go. Sasa hiyo ni sera, hiyo ni sera ya kupeleka mtu mahali popote. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ajenda kubwa mmesukuma, ati nikutafutia mimi jina ya Kasongo. Hata museme Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga stadium Murang'a, mimi nitajenga masoko Murang'a, mimi nitajenga barabara Murang'a, nitaunganisha stima Murang'a, nitajenga hospitali ya Kenneth Matiba Murang'a, nitabadilisha Murang'a kwa mambo ya maendeleo. Neguo kana tiguo, neguo kana tiguo. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia wale majamaa, nyinyi mutaniuliza kwa maneno, nyinyi mutaniuliza na matusi na kiburi mingi, mimi nitawajibu kwa vitendo. Tutajenga hii Murang'a, mshangae. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mtaamua? Si kila mtu apimwe na kazi yake? Ule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimwe, ama namna gani? Tuko pamoja, kwa sababu tuko na viongozi wengi.
Okay guys, let us proceed. Guys, mi huwa nawaambia kwamba kule kulikuwa Murang'a ambapo William Ruto amekuwa na ziara, I think ni 2 to 3 days, akiwa anatarajia kumaliza ziara zake hapo kesho, na ukiangalia jinsi mambo yanamwendea, kwa hakika mambo yanamwendea vibaya zaidi, na imefika wakati like anashindwa nini hasa ataweza kukifanya. Yeah, so guys, venye nilikuwa nawaambia sasa, like okay, tuambiane ukweli, wajua kwamba pressure ambayo William Ruto ako nayo, ameshindwa ni nini hasa ataweza kukifanya, ama ni jambo lipi hasa ataweza kulifanya ili kuhakikisha kwamba ameweza kuwin watu wa Mount Kenya, kwa sababu imagine, you just imagine, ilikuwa like analipa watu, then it is so sad whereby anabeba watu kutoka Nairobi anawalipa 5000 ili aende aonekane kwamba ana watu pale kwenye mkutano wa Murang'a. Na sasa watu wakawa wanajua, wakiwa wanaangalia kwamba wanasema kwamba hizi sura ni sura ngeni zaidi na ni sura ambazo hazijawahi onekana huku kwetu, na kumbe walikuwa wamebebwa na magari wakawa wanatolewa Nairobi na wanalipwa shilingi 5,000 na wakiwa wanafanya hivyo kwa kuhakikisha ya kwamba William Ruto ameonekana kwamba ana watu, lakini tena kulipofika hivyo na muda ilifika hadi tena wakaanza kuimba kwamba one term Ruto must go. So unaona kwamba licha umewapa pesa wamechukua, then bado unapata aibu, bado unapata kukuwa rejected. So guys, mi nakwambia kwamba each and every time huwa nawaambia kwamba there is a high time William Ruto kuwa kwa wakati mgumu sana, kwa sababu hajui nini kitaweza kuendelea. And yet unaona tu kwamba mambo jinsi yanaendelea, unaona kwamba anapitia wakati ambao ni mgumu zaidi na anafanya mambo akijaribu kuhakikisha kwamba ameweza kuwarudisha pamoja, lakini kwa hakika vimekuwa vigumu kwake na ni jambo ambalo huenda linaenda likimlemea na likimshinda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anaona pressure ambayo ako nayo ni pressure juu zaidi, kwa sababu hajui nini hasa ataweza kukifanya. Na ukiangalia wapinzani wake, aliyekuwa rais Rigathi Gachagua, ni kitu ambacho anakifanya akiwa anajua ya kwamba end of the day ni lazima ning'ang'ane na ni lazima nikuwe kwamba nanyima huyu mtu amani ambayo namnyima each and every time. That's why mimi huwa nasema each and every time like comes in 2027, William Ruto has a hard time to convince Kenyans to give votes in one bucket. Na dalili zimejionyesha as early as possible, na sasa hii anajua ana deal na kina nani, kwa sababu enzi za wazazi wetu si enzi za saizi, na mambo yalivyokuwa yanafanyika kule enzi za wazazi wetu ni mambo tofauti na sasa hivi, kwa sababu things in ground zilichange na mambo kwa ground kwa hakika si kwa sasa juu because today upinzani ambayo inaongozwa na Babu Owino, Edwin Sifuna and hao wengine wanaelekea pale Vihiga, and utaona kwamba mkutano wao, yes, utakuwa na changamoto but it will succeed. Utaona kwamba atakuwa na changamoto zaidi. Okay, kesho inasemekana kwamba watakuwa na mkutano wao pale Kisumu. Yes, kutakuwa na changamoto because vikundi vimejitokeza viwili. Kuna kikundi kingine kinapinga huo mkutano totally kwamba usije ukapia pale Kisumu, na pia kuna kikundi kingine ambacho kinasema na mkutano uwe. So unaona kwamba licha ya vikundi viwili kujitenga, utaona kwamba Edwin Sifuna atakuwa na watu watakuwa wengi, but the difference between Edwin's rallies of Edwin Sifuna and rallies of William Samoei Ruto is that William Samoei Ruto is paying people to go in his rally, but Edwin Sifuna hajalipa mtu yoyote ama hajaweza kulazimisha mtu yoyote kwenda kwenye mikutano zake. So that is the biggest difference between Edwin Sifuna and William Ruto. And wacha niwaambie kwamba watu wanasema kwamba oh, Edwin Sifuna hawezi mpa wasiwasi William Samoei Ruto, but I want to tell you this for free. Edwin Sifuna hanamnyima usingizi kwa sababu this guy size, by the way, as we are talking, Edwin Sifuna ndio ako popular sana na Edwin Sifuna ndio sauti yake inasikika everywhere. Na sasa like ukiangalia hata between Edwin Sifuna na Rigathi Gachagua, yes, Rigathi Gachagua pia kuna watu, but Edwin Sifuna amemzidi. Ukiangalia Martha Karua, Edwin Sifuna amemzidi. Ukiangalia mtu kama Gladys Wanga with Edwin Sifuna, Edwin Sifuna amemzidi. So unaangalia kwamba William Ruto was rejected because kwa vitu kama hivyo na pressure ambayo iko nayo. So thank you for watching me. If it is your first time, remember to subscribe, to like and to comment.